Nao kazi. Kama ikitokea mwalimu akasema fulani simhitaji, fulani namhitaji, basi dirisha la usajili liko wazi na sisi kama uongozi tutafanya maamuzi kulingana na matakwa ya mwalimu. Kwa hiyo mimi niseme tu wana Simba watulie, tunafanya maamuzi sahihi kwa ajili ya kikosi chetu, tunafanya maamuzi sahihi kwa ajili ya wachezaji wetu, na kile ambacho mwalimu atakipropose na sisi tukakiona kinafaa, basi tutafuata matakwa yake. Lakini kwa sasa watulie, wasihemshwe na maneno ya kwenye mitandao. Kile ambacho ni sahihi tutakifanya na tutawajulisha.
Hebu waambie
Ahmed Ally anasema kwamba hilo sio jambo sahihi kutoka kwenye uongozi wa Simba.
Sijakuelewa?
Hilo jambo linalozungumzwa kuhusiana na wachezaji, ina maana unakanusha kwamba sio sahihi kwa wakati huu, kwa maana halipo katika uongozi wa Simba au vipi?
Ndio maana nimesema kikosi chetu bado kinapitia maboresho, hatujamaliza. Kwa hiyo kuna mwalimu anaweza akasema namhitaji mtu fulani ama anahitaji nafasi gani, au mwalimu akasema bado mtu fulani naona hawezi kunisaidia. Kwa hiyo bado tupo kwenye maboresho, hatujafunga kikosi chetu.
Kwa hivyo tunapozungumza ni kwamba Kapama na Victor Akpan kwamba bado watabakia Simba au wanaondolewa kwa dirisha dogo au kuna taarifa gani?
Kwa sasa bado ni wachezaji halali wa Simba, wanaitumikia Simba na wanafanya mazoezi na Simba. Mwalimu atakavyosema vinginevyo. Leo ni tarehe 20, bado siku 10 dirisha la usajili lifungwe. Mwalimu akisema vinginevyo, ndani ya siku hizi 10 tutafanya maamuzi. Wana Simba tutawajulisha, waandishi tutawajulisha. Lakini taarifa ya fulani hayupo, fulani hatakiwi, fulani kaondoshwa, kwa sasa zinabaki kuwa ni porojo na tetesi.
Ahmed Ally, labda kwa faida ya wanasimba uzungumzie kitu kimoja kutokana na msimu huu nyewe kupata alama 6 tayari, lakini pia watani zenu kule tayari wana alama 6. Labda msimu huu nyewe unaona unakwenda kuwaje kutokana na namna ambavyo upinzani unakuwa mkubwa kwa timu zote?
Bado ni mapema mno kutoa tathmini ya msimu mzima ama tathmini ya timu nzima. Ndio kwanza tumecheza mechi mbili na mechi zote pamoja na kwamba tumeshinda, lakini mechi zilikuwa ngumu. Mechi ya kwanza Geita Gold ilikuwa very tough. Geita walikuja vizuri sana. Mechi ya pili hii leo dhidi ya Kagera tumeshinda, lakini mechi imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kutoa tathmini ya ligi nzima ama ya timu nyingine ambazo hatujakutana nazo bado ni mapema, lakini niseme tu kwamba sisi mipango yetu na target yetu ni kuhakikisha kwamba kila mchezo uliopo mbele yetu tunashinda, tena kwa idadi kubwa ya magoli, ili kuendelea kumaintain kiwango na ubora wetu.
Ahmed Ally, kwenye msimu huu, msimu uliopita hamkuwahi kuongoza kabisa kwenye ligi, msimamo wa ligi hamkuwahi kuongoza kabisa zaidi ya Polisi Tanzania na Yanga ambao waliongoza ligi. Msimu huu angalau umeongoza. Vipi, unazungumziaje kuongoza kwenu kwa wakati huu?
Ni kweli msimu uliopita hatukupata nafasi ya kukaa kileleni, ni kwa sababu hatukuwa na ule ubora huo wa kukaa kileleni msimu uliopita. Lakini safari hii, na hicho ndicho ambacho kimetufanya tufanye mabadiliko makubwa kwenye kikosi chetu, na msimu huu tumeanza na mwanzo mzuri, tumeanza na ushindi mnono. Msimu uliopita mechi ya kwanza ilikuwa dhidi ya Biashara, ilikuwa ni bila bila. Mechi ya pili tukashinda Dodoma kwa tabu bao 1, lakini mechi mbili bao 1. Huo ni msimu uliopita. Msimu huu mechi mbili bao 5. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaona kabisa kuna mabadiliko makubwa kwenye timu yetu, na hiki ndicho ambacho tulikihitaji. Na nini tumepanga kufanya, kwamba misimu kadhaa huko nyuma ligi ilikuwa inaanza hata tukae kileleni, lakini baadaye tunapindua meza na kuja kuongoza na kuchukua ubingwa. Msimu uliopita hali ikawa tofauti, haikuwa hivyo, hatukukaa kileleni, hatukukaa mpaka mwisho. Msimu huu tumesema tunaanza hesabu asubuhi, tunaanza hesabu mapema, tunaanza kukusanya alama hizi mapema ili kule mwishoni tusianze kufukia mashimo. Pointi ambazo zinachukua hivi sasa zinakwenda kutusaidia mwishoni mambo yakiwa magumu zaidi.
Tuna mapumziko mafupi sana ambayo yataruhusu sasa kikosi kitaenda wapi kwa upande wa Simba?
Na mapumziko mafupi hapa, wachezaji wetu 9 wanakwenda national team, waliobaki wanapata break kidogo, na baada hapo tarejea tena mazoezini Bunju kwa ajili ya kuendelea na mazoezi kujiandaa, kwa sababu tukisharejea tu tuna kibarua cha Champions League dhidi ya Big Bullets Nyasa. Kwa hiyo maandalizi, mazoezi yataendelea kwa upande wa timu, wakati huo nasubiri wengine wa join kutoka national team.
Ahmed, utambulisho wako wa kumtambulisha mzungu, wengine wameutungia nyimbo, na wewe mwenyewe tumeona ukiposti.
Mlete mzungu.
Leo mzungu kafunga, ili kwako ikoje?
Na sio nyimbo moja, ni nyimbo nyingi. Yes, na mimi binafsi najivunia kwa hilo na nafurahi kwa hilo Kuona mtaa unaitika, mtaa unaimba wimbo wa Simba, mtaa unazungumza lugha ambayo Simba imeianzisha, mtaa unaburudika na kile ambacho Simba tumekianzisha. Na hii leo mzungu amefunga, tunafurahi pakubwa, tunaendelea pale pale, mlete mzungu, ana balaa huyu, ana hatari huyu, atafunga huyo. Kwa hiyo hii nyimbo haisimami, kila siku tunakuwa tunaifanyia remix tu. Mzungu akifunga tunaongezea remix, maisha yanakwenda, tuna burudani tu.
Leo ni mzungu day kwanza. Ahmed, leo ni mzungu day.
Lakini kuna wakati ilikuwa kama dhiaka fulani hivi, kipindi ambacho mzungu alikuwa afungi, ilionekana kama wanakulocha, naweza kusema hivyo. Kwako ulipokeaje hiyo?
Yeah. Yes, maana yake ni kwamba kwanza ukiona wanafanya dhihaka, maana yake ni kwamba wameangalia Simba Day. Tafsiri yake ni kwamba mashabiki wa Simba Day waliangalia Simba Day na wapinzani wa Simba waliangalia Simba Day. Sisi kwetu hiyo ni advantage kubwa. Na baada ya pale, baada ya tamasha wakavutiwa kwa sababu wacha nikwambie kitu kimoja, utambulisho mingi imefanyika hapa Tanzania. Wachezaji wengi wametambulishwa miaka na miaka. Wengine mpaka wakawa wanafunga viatu vya wachezaji, wengine wanawafunga zipu, wengine wanafunga sijui wanawabusu, wanakumbatiana. Lakini Simba tumefanya moja tu babu kubwa, mlete mzungu, mtaa mzima unaimba. Kwa hiyo sisi tunajivunia mlete mzungu, na hii leo amefunga, na hili goli halijatikisa tu Tanzania peke yake, mpaka nyumbani kwao Serbia wanajua leo kuna mzungu amefunga Afrika na Ulaya Mashariki yote.
Wana Simba amekuzunguka, hebu waambie kidogo.
Mimi sio mwimbaji.
Lete mzungu.
Haya, twendeni.
Wenyewe.
Haya, tuanze.
Lete mzungu.
Ehe.
Lete mzungu.
Lete.
Hatujamaliza. Hatujamaliza. Lete mzungu, mlete mzungu. Ana balaa huyo, anajua huyo.
Ana hatari huyo.
Leo ni mzungu day. Leo ni mzungu day. Leo hatulali, ni mzungu day.
Asanteni sana.
Woyo woyo woyo.